Ni football, ni football na sisi kama Young Africans, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imalizika salama kwenye football, hasa kwenye ligi ambayo ina mechi 30. Sio kwamba utakwenda utashinda utashinda kila mechi. Chatokea kuna moment utapata sare, kuna moment utapata kupoteza mchezo kama umetokea leo hii. Azam FC wameshinda leo kwa goli 1-0, sisi tumepoteza. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo unaofuatia, kwa sababu ligi bado ni ndefu na bado tuna advantage ya kubakia kileleni kwa michezo ambayo tuko nayo. Tukishinda tena yote tutakuwa kileleni nafikiri kwa margin ya pointi 2 au 3 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake tuna faida ambayo tuko nayo mkononi, ni kiasi cha kuinua kutokea leo kwenda kwenye mchezo unaofuatia kwa nguvu kubwa kwelikweli.
Kwa upande wake, afisa habari wa Azam FC HASHEEM IBWE ameelezea kuwa ushindi huo unaonyesha kuendelea kuimarika kwa kikosi chao.
Yaani tulikuwa nyumbani, nje ya nyumbani ndio kitu pekee ambacho tumekutana nacho hapa. Tulikuwa comfortable kwa sababu ndo mazingira ambayo tuna train kila siku na mwalimu wetu ni eneo ambalo anajua mimi nikisimama hapa napigia kelele huku inafika pale, napiga kelele huku inafika pale, na wachezaji wenyewe walikuwa wanahisi wako comfortable. Kwa hiyo kuwa na ile hali ya kwamba we are home, nafikiri ndio kitu ambacho kimetutengeneza zaidi. Lakini pia nimpongeze mwalimu wetu Rashid amekuwa na wakati bora sana na timu tangu amejiunga. Ana muda mfupi, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea anazidi kuimarika zaidi. Amekuwa ni mwalimu ambaye ana mbinu za timu kucheza, lakini pia ana mbinu za timu kushinda mechi. Kuna wakati hautacheza vizuri lakini utashinda mechi, na kuna wakati utacheza vizuri utadeliver kile ambacho anategemea mashabiki. Kwa hiyo kudos to the whole team, kila mtu amefurahi. Nafikiri Tanzania nzima imefurahi, hasa timu zingine ambazo zilikuwa zinaonewa kwenye ligi kuu. Yaani timu ambazo zimepigwa pigwa hapa. Kumbukumbu ni kwamba mara ya mwisho kufungwa kwenye ligi tuliwapasua sisi na tumewapasua tena leo. Utaratibu unaendelea.